Umetuitia nini hapa?
Nashukuru sana kwa ujio wako Mariam. Najua ni muda mrefu umepita, lakini leo kuna jambo nahitaji unisaidie.
Umeniita, umetuita.
Mariam wewe, nisikize kwa makini. Mimi siongei na wewe, naongea na Mariam.
Unashangaza sana. Umefikiri kuna Miriam bila Mariam?
Sawa, nimewaelewa, lakini kwa sasa naomba mnisaidie kurudisha uhai wa bibi yangu kama mlivyonisaidia kipindi kile cha mwanzo.
Hatuwezi kukusaidia. Kipindi kile ulikuwa rafiki yetu, lakini sio kwa sasa hivi tena.
Ndio maana nasema naomba tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Tafadhalini jamani, naombeni mnisaidie. Miriam, Mariam, mnisaidieni jamani.
Dada, vipi, upo sawa? Lakini unaonekana uko sawa eh? Na pia unaweka kweli umemuua Bi Mtawa, maana mbona mtaani kuko kimya kana kwamba hamna chochote ambacho kimetokea.
Mdogo wangu, Bimtawa amekufa, lakini kama hajafa.
Amekufa lakini kama hajafa. Unamaanisha nini dada?
Mdogo wangu, Bimtawa amekufa kimwili tu, lakini inavyosemekana muda wowote, saa yoyote anaweza akarudi, na kibaya zaidi anarudi na nguvu za ajabu, na atakaporudi atarudisha mali zake zote alizokuwa nazo, ikiwemo na wewe mdogo wangu.
Dada, unamaanisha nitakuwa msukule tena?
Hivi Regina, umeshasikia habari mpya hapa mtaani?
Habari mpya zipi?
Habari mpya hapa mtaani.
Zipi hizo?
Kuna msiba.
Na wewe kuna msiba?
Sasa mimi nini? Ndio kuna msiba.
Msiba upi huu?
Bibi Mtawa amefariki.
Ah, Bi Mtawa amefariki.
Bibi Mtawa huyu unamjua wewe.
Mbona kijiji chetu kiko kimya kimya sana japokuwa kuna msiba Bi Mtawa.
Mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo hivyo. Nimepita pale mtaani kwake. Kuko kimya kama mna kitu.
Lakini nakumbuka marehemu bibi yangu aliwahi kuniambia kwamba yule bibi aliwahi kufariki miaka 10 iliyopita.
Wewe.
Na alipofariki walizika vizuri tu, lakini baada ya siku 3 yule bibi alionekana mtaani tena akiwa anatamba.
Kwa unamaanisha Bi Mtawa anakufa na kufufuka?
Ndio.
Sasa inakuwaje kuwaje anakufa na kufufuka?
Na umenianza.
Nini sasa?
Umezidi umbea. Yaani hata kunichota chota afu tena baadaye wewe sitaki. Nishakupa ukurasa. Kwa usini confuse, mimi naondoka.
Ah, Regina usifanye hivyo basi. Sawa, umbea umeninyima, nipe jibu langu.
Jibu lako. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Kwa mwanamke mzuri kama mimi, utakuwa unigaramikie, umeelewa? Yaani unigaramikie, nipendeze. Sasa ndio hata kama nikombe 10,000 hauna, nikombe 20,000 hauna. Kwa nishapata ambao sponsor ambao linaniweka mjini huko.
Ah, we.
Na
Kwa hiyo unafuata hela, ufuati mapenzi, si ndo manake?
sasa hela, mwanamke hela.
Basi jikatae.
Ah, sana jikataa ndo hivyo. Lakini umbea usinani nani?
Wasalimie bwana. Umbe yani ninaenda kusema.
We, nitakuruka kilomita 600.
Wasalimie bwana.
Sawa.
Mwanamke mwenye mweusi, mbwembwe nyingi.
Nalipa babu.
Lakini mdogo wangu, lipo tumaini la kumzuia Bimtawa asirudi tena hapa duniani. Nyuma ya nyumba yake kuna mpapai umepandwa, na hapo ndipo roho yake ilipo. Na kuomba nenda ukanichumie jani la mti wa mpapai huo leo saa 6:33.
Kwa hiyo dada, ni lazima iwe leo saa 6:33, haiwezi kuwa siku nyingine yote na muda mwingine.
Ndio, ni kwa sababu muda huo ndio Bimtawa aliozaliwa. Kwa hiyo nenda kaniletee jani la mti huo, nami nitalizika pale njia panda, huku nikinuizia maneno yangu. Hapo ndipo utakuwa mwisho wa Bimtawa na wewe utakuwa huru, mdogo wangu.
Sister,
Halo mdogo wangu, umeshafika?
tayari nipo nyumbani kwa Bimtawa na hapa tunapozungumza nipo chini ya huo mpapai.
Safi sana. Itakapofika saa 6:33 wewe chuma na uniletee, niko hapa njia panda, na hapo ndipo utakapokuwa huru, mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa. Na bado dakika moja.
Sawa, nakusubiri.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mbona unasweta?
Yaani nimekuona kule kwa mbali kama nikukimbilie.
Mimi
Hatimaye tumekutana tena.
kukutana yani kivipi? Mimi kiukweli yani sijai kukuona ile kusema katika mizunguko yangu nimekuona. Hapana. Na kusema nikufananishe siwezi kufananisha kwa sababu si hivyo tu, yani mimi sikufahamu.
Wewe hujawahi kuniona, ila mimi nishawahi kukuona. Kwa sababu kwa kipindi kile wewe ulikuwa huwezi kuniona.
Unaenda wapi?
Unaenda hapo umenituma?
We koma we. Mimi naongea na wewe.
Na unaponisimamisha hapo unaongea na nani kama sio mimi? Sikuweza kukuona, nilikuwa nimefumba macho. Wewe ulikuwa umejificha au ilikuwa kwa vipi yani?
Tuachane na hayo. Wewe ni mzuri.
Mimi. Asante kwa kunisifia.
Bahati nzuri na mimi napendaga kukaa karibu na vitu vizuri.
Vipi?
Huyu ni dada yangu ananipigia, naweza nikampokea?
Sawa, pokea, hamna shida.
Sister, nije? Ah, njia panda. Sawa, nakuja.
Unatoka tena.
Dada yangu ananiita njia panda. Sijui kuna tatizo gani, naomba niende kamsikilize dakika mbili.
Sawa, muwai, siku nyingine tena tunaweza tukakutana kwa sababu mimi mara nyingi
Hapana. Naomba tu unisubiri, naomba dakika mbili tu nisubirie, nakuja sasa hivi.
kaka, hicho kitu ambacho yani nisimame nikusubiri.
Naomba, najua kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini naomba tu unifanyie huo upendeleo. Naomba dakika moja nakuja.
Sawa, wai.
Umeniruhusu?
Nimekuruhusu, nitakusubiria.
Asante.
Haya.
Nikuletee na juice? Hapo. Dada, nimekuja.
Haya, nipe hilo jani. Nipe hilo jani.
Jani. Yo mawe, nimesahau.
Hivi wewe umefanya nini sasa?
Bi Hadija Masiku Mtawa, ni mimi mkuu wako nimekuja. Kama ulikuwa ni mtu wa kawaida, moja, usiamke. Bi Hadija Masiku Mtawa, mimi mkuu wako nimekuja. Kama ulikuwa mtu wa kawaida, mbili, usiamke. Bi Hadija Masiku Mtawa, mimi mkuu wako nimekuja. Kama wewe ni mchawi wa wachawi na uchawi huo nimekufundisha mimi. Tatu, amka. Basi yatosha.